Asante sana Mbozi Katala na hongera kwa kufika salama na usafiri huo wa treni. Tuangazie ripoti nyingine ambapo waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa ameamuru kukamatwa msimamizi wa mradi wa maji Mwakaleli Mhandisi Elistrides Kanyomo wa kampuni ya Mbeso Construction Limited ya Dar es Salaam inayomilikiwa na Fidelis Bachwa kwa kushindwa kutekeleza mradi huo wa maji na kutoridhishwa na gharama za ujenzi wa mradi unaogharimu shilingi bilioni 6. Mbarawa ametoa agizo hilo mara baada ya kutembelea mradi huo uliopo halmashauri ya wilaya ya Rungwe na kuagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kufanya uchunguzi wa kina juu ya udanganyifu uliofanywa na mkandarasi huyo. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Mbeya anaripoti kamili.
Huyu mnamweka ndani, mnafanya investigation, kama sio ona ndio nani atajibu hii kitu. Hatutaki kuendelea na ujinga huu. Wizara ya Maji.
Ni ziara anayofanya waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa wilaya ya Rungwe kuangalia ujenzi wa mradi wa maji Mwakaleli unaojengwa kwa gharama ya bilioni 6. Profesa Mbarawa anatilia shaka kutokuwepo kwa ubao wa mradi uliotozwa gharama shilingi milioni 10 ambao hata hivyo haukuwepo eneo la ujenzi wa mradi.
Hivi nimekuta wamesema, kwa mfano hii ofisi hii hapa, mnaijua hii shilingi ngapi? Mnaweza kufikiria hii? Wamechukua milioni 100. Ofisi ya mabati. Ndio sababu kwanza tukaanzia kwenda kuangalia hiyo ofisi ya milioni 100. Hii leo wamechukua milioni 100 na pesa nyingi wameiba kila pahala. Sasa tumeamua kwanza mkandarasi tunamweka ndani, uchunguzi unafanyika. La pili, tuone thamani ya mradi huu. La tatu, tutaka kumfutia mkandarasi. Hii kazi tuichukue wenyewe, tuifanye sisi wenyewe.
Ameagiza pia kusitisha miradi yote inayotekelezwa na kampuni hiyo nchini sambamba na kuifutia usajili wake. Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo Anyo Sisye Njobelo pamoja na mkuu wa wilaya ya Rungwe Julius Chalia wamemwomba waziri awasaidie kukamilisha miradi hiyo ili kuondolea kadhia ya kusubiria maji kwa miaka 11.
Waziri, wewe ni shahidi, tumeshiriki sana, tumekamilisha, sasa tunakamilisha mradi wa masoko. Naomba niseme sasa nageukia mradi wa Mwakaleli, na tukiumaliza masoko na Mwakaleli tayari nitakuwa na wake wawili wote naishi.
Ndiko iko skimu ambayo inalisha vijiji 8. Skimu ya pili ni skimu ya Mwakajwanga ambayo iko kwenye nyuma ya mlima kwenye mawingu yale kwa nyuma, yenyewe inalisha kijiji kimoja, lakini nayo haikukamilika vizuri. Ili nisikusumbue, nishaongea na meneja wa RUWASA, amesema atakuja arudi kule maji ya kuingia vizuri.
Baadhi ya wananchi wakazungumzia adha wanayopata na hatua zilizochukuliwa.
Kweli mradi wa maji umekaa zaidi ya miaka, sasa hivi tunaenda miaka 11. 11 sasa hivi tunaenda. Sawa. Zimejengwa tu BP humo, ukiziangalia hata BP mwenyewe hadi na huruma, yani na ukamata. Kwa maana hivyo mimi nashukuru Mheshimiwa Waziri kwa kututembelea hivi, na ni kweli rais alivyopita hapa, sisi tulikuwa tunaimba kawimbo ketu pale. Rais tuingilie, akasema niingilie nini? Akasema maji. Kwa hiyo nashukuru leo la rais limetimia.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Ako kawimbo nimekapenda kweli.